Ambayo ni Sabato ya AMR, Sabato ambaye tutazungumzia mambo yanayohusiana na namna tunavyoweza kuwaendea wengine wasiokubaliana na imani yetu. Na ni jambo ambalo limekubalika na Biblia na ni jambo ambalo Mungu analikubali, ya kwamba lazima katika mission ambaye tumeitwa ni mission ambayo ni ya kuhubiria kila lugha na jamaa. Kwa hivyo hii ndio siku ambaye tutaweza kuangalia mambo kadhaa wa kadhaa, na ninatumai ya kwamba tutaweza kubarikiwa kwa pamoja. Mimi wale ambao hawajanifahamu ama hawajawahi kuniona, mimi naitwa Mwalimu Francis Dasha. Mimi ni mwanaharakati katika kushambulia ngome ya muovu Ibilisi. Na kuna wakati ambao tuliweza kufanya mkutano hapa Mlolongo, mkutano ambao ulikuwa nishike nikushike, na ulikuwa umefaulu pakubwa, na ninatumai ya kwamba siku nyingine tutaweza kufanya mwingine, maana niliona ya kwamba wakaaji wa Mlolongo wanapenda sana kusikiliza mafundisho ya kweli ya Biblia. Mimi nimetoka sehemu ya Nakuru, na Mungu ni mwema kwa sababu aliweza kuona ni vizuri niweze kuwa mhudumu wa siku ya leo ambaye Mungu atamtumia, na nyinyi mtakuwa wenye makini kusikiliza, maana inawezekana usipate siku nyingine ya kusikiliza kama haya utakayesikiliza Sabato ya leo. Kwa hivyo pia na mimi nawakaribisha kwenye Sabato hii ambayo nitachukua muda kwa ajili ya kuwafundisha. Si nimewaambia mimi ni mwalimu. Mwalimu huwa anafundisha na huwa anapea wanafunzi nafasi ya kuuliza maswali. Kwa hivyo kama kuna mahali ambapo hautaelewa, usione aibu kuuliza swali. Kwa hivyo ninaruhusu maswali, lakini masaa ya jioni. Kwa hivyo utakaposikiliza mafundisho, baadaye jioni utaweza kuuliza maswali, na sio lazima uulize maswali ambayo yanapelekana na mafundisho. Unaweza kuwa na swali lingine ambalo haujaweza kupata jawabu, na siku ya leo utaweza kuipata jawabu yake. Leo ni Sabato ya AMR. AMR ni idara iliyo ndani ya kanisa la SDA ulimwenguni. Si ati ya kwamba idara hiyo iko katika kanisa hili peke yake. Ni idara inayokubalika na kanisa la SDA ulimwenguni. Idara hii ni idara ambayo imewekwa kwa ajili ya kuwaendea madugu zetu kibinadamu. Madugu zetu nini? Kibinadamu, lakini maadui zetu kiimani. Weka hiyo maneno kwa akili. Ni marafiki zetu maadui zetu kiimani. Utakaposoma Wafilipi 1 mstari wa 27 hadi 30, Biblia inasema ya kwamba msiwaogope maadui zenu. Unaona? Kwa hivyo kuna maadui kiimani na kuna marafiki kibinadamu. Wanadamu wote wametokana na mwanadamu mmoja anaitwa Adam. Wote. Kwa hivyo wanadamu wote duniani ni madugu kutokana na Adam. Lakini duniani kuna imani nyingi. Sasa nyinyi ambao mmekusanyika hapa mnaitana ndugu na dada katika imani. Sasa mimi vile nimesimama hapa siwezi kuangalia wewe ni wa kabila gani. Hapana. Kile ambacho ninajua wewe ni ndugu yangu na dada yangu katika imani. Kwa hivyo tumeshikanishwa na imani kuwa madugu na madada.
Nao kuna wengine ambao ni Waislamu. Waislamu ni madugu kwa sababu udugu wao wameshikanishwa na imani. Sasa sisi kiimani si madugu ya Waislamu, hiyo uelewe. Kiimani sisi si madugu wa Waislamu, lakini kibinadamu ni madugu zetu, lakini kiimani si madugu zetu. Hiyo imeeleweka? Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa sababu ya afya na afua ambaye umetujalia. Ni kwa sababu ya neema zako tu umetuneemesha, si kwa sababu ya uzuri wetu. Tuna udhaifu mwingi mbele zako, lakini unaendelea kutuhurumia na kututengeneza na kutuumba tena upya ili tuweze kukubalika mbele ya macho yako. Kanisa hili ninalikabidhi mikononi mwako. Mafundisho ya siku ya leo yaweze kueleweka kwao, ili waweze kujua kazi gani ambao wanahitajika wafanye wakati wa muda mchache ambao Bwana tuko nao katika ulimwengu huu. Nitumie jinsi kupendezavyo, na ni kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Sasa kwa sababu leo ni idara ya AMR, ninataka niweze kuweka kitabu kiko hapa kinaitwa Qur'ani Tukufu. Kuna watu pengine hawajawahi kukiona. Si mnaona hii Qur'ani Tukufu? Naomba ama Lamoge ameendaje? Hii kamera iangalie huku hata wengine waangalie. Naomba ujaribu wakaa hapa kwenye kamera. Ndugu zangu wa Kristo, hapa kuna kitabu kinaitwa Qur'ani. Na hii Qur'ani ni kitabu ambacho kinatumika na Waislamu kwa misikiti yao. Na tuko na kitabu ambacho kinaitwa Biblia. Naomba hii Biblia hii. Na hapa kuna kitabu ambacho kinaitwa Biblia ambaye pia mnatumiaga hapa kwa kanisa, si ndio? Hapa kwa kanisa mnapofanya ibada huwa mnasoma Qur'an? Si mnasomaga Biblia peke yake? Hata tukienda kule kwa msikiti, imamu kwa msikiti kuna kuwaga na kiongozi ambaye anaongoza ibada kwa msikiti, anaitwa imamu. Kama vile hapa mko na mchungaji, kule kwa msikiti kuna imamu anaongoza nini? Ibada ya msikitini. Wakati anapoongoza ibada ya msikitini, anatumia Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad ndizo anatumia. Kwa hivyo kitabu ambacho iko sawa tu, ikae tu hapo. Kitabu ambacho kinatumika msikitini ni Qur'ani, na kitabu ambacho kinatumika kanisani ni Biblia. Sasa hizi vitabu mbili zimetengeneza dini. Hapa kuna dini nyingi zinatumia Biblia, maana kuna makanisa mengi ambayo yanaitwa makanisa ya Wakristo, tunaita ni madhehebu, lakini ukiwauliza dini yao watasema sisi ni Wakristo, lakini tunatumia Biblia zote kwa pamoja, si sawa? Na Qur'ani kuna madhehebu zaidi ya moja. Yaani kuna Waislamu madhehebu mengi. Sasa hayo madhehebu mengi yanatumia Qur'ani, maana hakuna Qur'ani mbili. Qur'ani ni moja, lakini ndani ya Qur'ani moja kuna madhehebu. Unaona eh? Ndio naona kuna dhehebu linaitwa Shia, kuna dhehebu linaitwa Sunni, kuna dhehebu linaitwa Ahmadiyya na mengine mengi ambayo yanatumia Biblia, lakini kwa mitazamo hawaelewani. Kwa mfano, kuna wenye wanaitwa Wahamadia wanasema Yesu alisulubiwa. Sikiliza vizuri eh? Waislamu wanaitwa Wahamadia wanasema Yesu alisulubiwa, lakini hakukufia msalabani. Pale msalabani alisilahi, alisilahi tu, si kukufa.
Ni kusilahi. Sasa kuna watu walikuja wakamtibu. Sasa naongea kuhusu vile wanavyoamini wale Waislamu wa Ahmadiyya. Wanasema pale msalabani Yesu aliposulubiwa, aliposilahi, kuna watu walikuja wakamtibu, wakamfanyia first aid. Alafu akajisikia. Alipojisikia walimfungua pale msalabani, akatoroka. Yesu sasa akatoroka akaenda Kashmir, India. Yesu akatoroka baada ya kufanyiwa first aid na kufunguliwa pale msalabani, alitorokea Kashmir, India. Hao ni Waislamu. Wanasema alipofika kule India, alienda akapata msichana akaoa. Alipopata msichana akaoa, akazaa watoto. Alipozaa watoto, alibahatika kukaa duniani 120 years, miaka 120, akafa. Akafanyaje? Akafa na akazikwa. Wapi? Huko India. Kwa hivyo hawa Waislamu wanaamini Yesu alikufa na bado ako kaburini. Kwa pamoja, eh? Na wale ambao wanaitwa Wasuni ama Washia, kama wale ambao tulijadiliana na wao pale Mlolongo pale juu, wale wanaamini Yesu hata msalabani hakufika. Wanasema kulikuwa na njama ya kumuua Yesu, lakini Mungu naye akapanga njama ya kumuokoa Yesu. Kwa hivyo ile sura ya Yesu Mungu alichukua akaweka mtu mwingine. Kwa hivyo huyo mtu mwingine akashikwa akasulubiwa, Yesu akachukuliwa mbinguni. Mwingine akasulubiwa, Yesu akachukuliwa wapi? Mbinguni. Sasa wanamngojea Yesu aje akufe, aje aoe, alafu akufe. Na kuna mtu mwingine wanamuita Masihi Dajjal. Ni kama vile tunasemaga mpiga Kristo. Sasa Waislamu wanasema kuna mtu anaitwa Masihi Dajjal. Wanasema ako na jicho moja. Jicho moja tu ndio ako nalo. Wanasema mtu ambaye ana uwezo wa kumuua huyo Masihi Dajjal ni Yesu. Kwa hivyo wanangojea Yesu akuje amuue huyo Masihi Dajjal. Wanasema atatokelezea, hajatokelezea bado. Wanangojea. Wanasema ishara za mwisho wa dunia ama kiama ni kutokelezea kwa huyo Masihi Dajjal na Yesu kuja kumuua. Kwa hivyo Waislamu hao wanamngojea Yesu, lakini si kwa ajili ya wokovu. Na watoto wanyamaze. Watoto wanyamaze. Ukiona mtoto ambaye anaongea utakosana. Sawa? Mnasikia watoto? Mimi huwa nakula watu masikio wenye wanaongea kwa kanisa na shule hawaongeagi. Sasa hawa wanasema ya kwamba Yesu anakuja, wanamngojea akuje. Sisi tunamngojea akuje alafu twende mbinguni. Wao wanamngojea akuje aoe nani au aue nani? Masihi Dajjal, alafu aoe, alafu akufe. Si unaona shida? Sasa kenye kinasababisha tukue maadui kiimani ni kukosa kuelewana kile tunachokiamini. Hiyo ndio inasababisha tuwe maadui, kwa sababu hatuelewani kiimani. Uadui unaanzia hapo. Sasa kwa mujibu wa Biblia tumeagizwa hivi ya kwamba tuende tukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sawa, eh? Na wabatizwe. Wakibatizwa, mtu akibatizwa anakuwa Muislamu. Mtu akibatizwa anakuwa nani? Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia ni dunia yote ibatizwe, wote wakuwe wa Kristo. Tuko pamoja? Nao hawa Korani yao inasema hakuna amani, hakuna amani bila dunia yote kukubali Uislamu. Sasa mtu akitaka kuwa Muislamu, kwa mfano mimi ni Mkristo, nataka nikuwe Muislamu.
Sitapelekwa kubatizwa kama vile sisi tunabatiza. Wanakwambia tamka maneno ya Kiarabu yaliyo na maana hii: hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, na Muhammadi ni mtume wake. Ukitamka hayo maneno useme Allah, nimemwamini Allah na nimeamini Muhammadi, unakuwa Muislamu kutamka hivyo. Muislamu naye mwenye ni Muislamu akitaka kutoka Uislamu akuje huku kwetu sisi kwa Wakristo, lazima akubali Yesu ni mwana wa Mungu ndio abatizwe. Tuko pamoja eh? Sasa akibatizwa kutoka hapo si Muislamu kama huyu. Huyu hakukuwa Mkristo, huyu alikuwa Muislamu kuzaliwa na kulelewa. Kwa hivyo alikuja kuacha Uislamu akiwa hivyo, akiwa mzima. Kwa hivyo sasa alipobatizwa si Muislamu tena, sasa ni Mkristo. Sasa katika hii Qur'ani, si tumesema hapa lazima uamini Yesu ni mwana wa Mungu ndio ubatizwe. Nayo hii Qur'ani sasa, hebu sikiliza vile inasema. Hebu tusomee Qur'ani 6 mstari wa 101. Sasa sikiliza ndio sasa nikwambie ni kitu gani tunataka tufanye leo. Qur'ani 6:101, hebu soma.
Inasema hivi katika 6:101 Qur'an.
Inasemaje?
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Sasa hivi Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu sasa ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana
Ati inawezekanaje awe na mwana?
hali hana mke?
Kumbe huyu Mungu wa Qur'ani hana mwana. Naye Mungu wa Biblia anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Unaelewana? Hata akamtuma mwanawe. Kwa hivyo Mungu wa Biblia alituma nani? Mwanawe. Naye Mungu wa Qur'ani anasema sina mwana mimi. Kwa hivyo kile ambaye nataka ujue leo, maana hii ndio inadanganya watu wengi sana. Kuanzia leo ujue Mungu wa Qur'ani sio Mungu wa Biblia. Kwa sababu Mungu wa Biblia ana mwana, lakini Mungu wa Qur'ani hana nini? Anaweza kuwa Mungu mmoja. Anaweza kuwa Mungu mmoja. Ati tuseme Mungu wetu hana mwana, Mungu wetu hana mwana. Inaelewekaje hiyo? Hapo sasa lazima kuwe na kitu inaitwa uongo na ukweli. Tuko pamoja eh? Sasa kwa sababu Qur'ani ndio inafundisha hivyo, Waislamu wakija Mlolongo, wakuje na maspika Mlolongo, waende kwa OCS waombe barua. Wakuje Mlolongo waseme ya kwamba sasa sisi ni Waislamu tumekuja kuhubiri Mlolongo. Watasemaje? Hebu nisaidie Qur'ani 2:116. Watasema hawa watu wote wanaendaga kwa makanisa ni makafiri.
Inasema hivi na makafiri wanasema,
Ehe. Hii ni Qur'ani sasa, si Waislamu. Tuweke Waislamu kando, maana Waislamu ndio wale wanaamini nini? Qur'ani. Hawezi ukawa Muislamu bila kuamini Qur'ani. Lazima uamini Qur'ani ndio uwe Muislamu. Haya, sasa Qur'ani inasemaje? Ati makafiri wanasemaje?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Ati makafiri ni wale wanasemaga Mungu ana mtoto. Kwa hivyo Waislamu ile kibarua wako nacho ni kuwahubiria walio ndani ya makanisa, kama hawa wanalala kanisani. Si unajua kuna watu wanakosa kulala usiku wanakuja kulala kanisani, ambao nitawanyorosha maandiko leo mpaka washangae. Hiyo nimekuonya, kama unalala usilale tena. Haya, sikia. Unajua kwa madarasa hakunaga kulala. Kwanza kwa madarasa unanyoroshwa viboko ukifundishwa. Nitawawekea leo jioni vile watoto wanapigwa mpaka wanatoka vidonda huku kwa mgongo wakifundishwa Qur'ani. Nitakuwekea hapa. Lakini nyinyi najua mnapigaga watoto wa kimachi. Mimi najua hiyo.
Sasa tuachane na hiyo, turudi katika pale mahali tulikuwa. Waislamu kibarua chao chenye wako nacho ni kuwahubiria Wakristo Mungu hana mwana. Tunaelewana? Hiyo ndio Injili Waislamu wakitoka nje watahubiri. Nao Wakristo wakitoka nje kuhubiri watahubirije? Wakorintho wa pili 1:19. Lazima wewe ukiwa Mkristo lazima ukubali Biblia, na mtu akiwa Muislamu lazima akubali Qur'an. Sasa tunataka Qur'an imesema Mungu hana mwana, na wanaosema Mungu ana mwana wamekufuru ama ni makafiri. Kwa hivyo lazima Waislamu wang'ang'ane kuhubiria watu Mungu hana mwana ndio wakuwe Waislamu. Haya, soma tusome tusikie.
Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu
Sasa sikiliza, nayo Biblia inasema maana mwana wa Mungu Kristo Yesu
aliyehubiriwa katikati yenu na sisi,
Unaona? Kwa hivyo Wakristo nao wakienda kuhubiri nje, wanaenda kuhubiri nani?
Kristo
Wanaenda kuhubiri Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Sasa kama leo tunaenda kuhubiri Yesu ni mwana wa Mungu pale Mlolongo, kanisa la SDA wanakubali, Katoliki wanakubali, Legio Maria wanakubali. Kati ya wale watu ambaye hawakubali Yesu ni mwana wa Mungu Mlolongo ni msikiti. Kwa msikiti peke yake ndio hawakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa Biblia nayo inasema hivi, hakunaga jambo jipya chini ya jua. Usifikirie leo ati kwa sababu wewe unafanya jambo ufikiri ni wewe wa kwanza kufanya. Yalifanywa kitambo, wewe ni kurudia unarudia. Sasa wakati mitume, watoto bana jameni, wanaongea na nani? Kuna mtu mkubwa ambaye amekaa mahali kuna mtoto. Sitaki hiyo kelele za watoto. Watoto, tunaelewana? Ama niwape microphone mhubiri? Yeah? Kama hutaki kuhubiri, unyamaze usikilize mhubiri. Mhubiri, msikilize na nitauliza swali ile nimehubiri. Kama wewe utajibu ndio utaona cha mtamakuni. Kwa hivyo usikilize. Aya, sikiliza. Wakati mitume wa Yesu walipokuwa hapa duniani walikuwa hawajakufa. Maana Biblia tunasoma inatuelezea kuna watu walikuwa wanaitwa Petro, kuna watu walikuwa wanaitwa Paulo, lakini walikufa, waliuawa. Tuko pamoja eh? Sasa wakati walipokuwa hawajauawa, hebu nisaidie Matendo ya Mitume 9 mstari wa 20. Sasa nataka tusome andiko hilo alafu tuone kama wangekuwa leo hawajakufa wangefanya nini? Kwa sababu wakati ule walikuwaga hawajakufa walifanya nini? Soma.
Inasema mara akamhubiri Yesu katika masinagogi
Huyu alihubiri Yesu katika masinagogi.
kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Oh, kumbe masinagogi walikuwa hawaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo wahubiri walikuwa wanahubiri ndani ya masinagogi Yesu ni mwana wa Mungu. Maana bila kuamini Yesu ni mwana wa Mungu hauwezi kuokoka. Lakini ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu ndio unapata imani, ndio sasa unakuwa umeokoka. Sasa kama leo wanaweza kufufuka, kama leo wanaweza kufufuka, wakija leo wataenda sinagogi ama wataenda msikitini? Maana sinagogi kuna watu walikuwa wanahubiri Yesu si mwana wa Mungu. Wahubiri wakaingia wakawahubiria. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 18:7 inasema ya kwamba hata mkubwa wa sinagogi akaamini. Kwa hivyo walikuwa wanafanikiwa, si ati ya kwamba mahubiri yao ilikuwa mahubiri tu ambayo inapotelea chini. Walikuwa wanafanikiwa mpaka wakubwa wa sinagogi wanaamini. Tunaelewana? Na huku kwa masinagogi kulikuwa na Wayahudi. Wayahudi Wakisikia ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, wangesema umekufuru. Hebu nisomee kitabu kinaitwa Yohana 10:36. Yesu aliposema mimi na Baba tu umoja, Wayahudi waliokota mawe ili wampige kwa sababu amesema mimi na Baba tu umoja. Lakini Yesu alipokuwa anaongea nao aliwaambiaje? Soma.
Inasema hivi, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni,
nyinyi mnamwambia unakufuru,
nyinyi mnamwambia unakufuru?
kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kumbe Yesu wakati aliposema mimi ni mwana wa Mungu, Wayahudi walimwambia wewe umekufuru, Mungu hana mwana. Sasa Wayahudi wa leo ni nani? Ni Waislamu. Kwa sababu Waislamu ukisema Yesu ni mwana wa Mungu wanasema umefanyaje? Korani 9:30. Wanasema Wakristo wameiga maneno ya waliokufuru. Kwa hivyo nyinyi kusema Yesu ni mwana wa Mungu mbele ya Waislamu, nyinyi mmekufuru. Mmekufuru. Sasa mkisimamia pande ya Yesu, mnawauliza yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnatuambia tunakufuru kwa sababu tunasema Yesu ni mwana wa Mungu. Maana Yesu naye aliwaambia ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, mnamwambia unakufuru kwa sababu nimesema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo sisi tunapomuita Yesu mwana wa Mungu, hata yeye mwenyewe alisema mimi ni mwana wa Mungu. Sasa Yesu na Muhammad, nani mzee? Yesu ni mzee kuliko Muhammad. Sasa kama Yesu ni mzee kuliko Muhammad, ni nani alikuja na injili mgeni? Kwa nini? Kwa sababu amekuja nyuma. Kama Muhammad angetangulia Yesu, Yesu akuja asema yeye ni mwana wa Mungu na Muhammad alisema Mungu hana mwana, tungekataa Yesu tukubali nani? Muhammad. Lakini sasa Yesu alitangulia, Muhammad akaja nyuma. Kwa hivyo injili ya Muhammad inapiga injili ya Yesu, inapiga injili ya mitume wa Yesu. Kwa hivyo leo mtu yoyote ambaye anakubali ujumbe ambao Muhammad anahubiri ni vigumu kuingia mbinguni, haiwezekani. Lakini wewe na akili zako zenye unakula nazo githeri, unaonaga kama Waislamu wataenda wapi? Kwa akili zako unaweza kusema si wanaabudu Mungu tu, eh? Kwa nini unawaingilia? Kwa nini unaongelea Waislamu na wanaabudu Mungu pia wao? Sasa hiyo ni akili yako unatumia. Hebu soma andiko hiyo kwanza.
Inasema hivi, na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Ati Wayahudi huwa wanasema Ezra ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
na Wakristo wanasema
na Wakristo nao
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
wanasema Yesu Masihi ni mwana wa Mungu.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao
Wakristo, hiyo ni Qur'ani inasema, ati nyinyi mnasema kwa vinywa vyenu
pasina kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
bila kuangalia, ati tunaiga maneno ya waliokufuru kabla yetu. Sasa mimi nauliza, hawa watu walikuwa kabla yetu ambao walisema Yesu ni mwana wa Mungu wakawa wamekufuru ni akina nani? Kwa sababu wale waliokuwa kabla ya Muhammad ndio walikufuru, walisema Yesu amekufuru kwa sababu anasema yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Sasa sikia, ninaomba usikilize hili kwa makini, maana inawezekana hujawahi kufikiria hili. Mimi Dasha napenda Waislamu, lakini mimi Dasha sipendi Uislamu. Kwa hivyo kuna tofauti ya Uislamu na Muislamu. Sasa mimi naongelea Uislamu, siongelei Waislamu. Uislamu ndio unafundisha Yesu si mwana wa Mungu. Waislamu ni waliokubali hiyo. Kwa hivyo sasa Hapa kwenye mada yetu siku ya leo inasema the challenge of Islam in Africa. Yaani Uislamu kuongezeka duniani ni kosa la jinai. Kama ni mbingu yote iulizwe, kwa mujibu wa Biblia, Uislamu haufai kuwa duniani. Kwa sababu gani? Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Yohana Injili. Ni Biblia nasoma. Sasa wewe utasema nimesema baya kwa sababu ulikuwa unataka niseme mzuri vile unavyotaka. Lakini mimi sitasema hivyo. Nitasema kulingana na Biblia. Biblia inasema kuna tofauti ya wewe na Biblia. Sasa wewe hivyo unataka niseme, wewe enda ukaseme. Mimi nitasema vile Biblia inasema. Aya, soma andiko
Yohana Injili ngapi?
3:36.
Inasema, amwaminie mwana
Inasemaje? Amwaminie mwana
yuna uzima wa milele,
ana uzima wa milele,
asiyemwamini mwana wa Mungu
asiyemwamini mwana wa Mungu.
hataona uzima.
Aya, sijui kama umesikia hiyo andiko vizuri. Umeisikia? Eh? Yule haamini mwana
Uzima.
hataona uzima. Na Waislamu wamesema Mungu hana mwana. Sasa watatoa uzima wapi kwa mujibu wa Biblia? Kwa hivyo kama wewe unapenda Muislamu na unataka apate uzima wa milele, utamhubiria nini? Yeah? Yesu ni mwana wa Mungu. Naye Muislamu kwa sababu naye Korani yake kuna uzima wa milele inatangaza. Muislamu ambaye anapenda Wakristo atawahubiriaje? Yesu si mwana wa Mungu? Yesu si mwana wa Mungu. Hapo kuna injili mbili. Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu si mwana wa Mungu. Hapo katikati ndio tunasema kuna kitu inaitwa Great Controversy, inaitwa vita kuu. Sasa hii vita kubwa itawezekanaje kushinda? Itawezekanaje kushinda? Kwa sababu mtu yeyote anayeenda vita, kwa mfano si Kenya huwa tunajikinga vita tusipigwe na maadui. Kwa hivyo Kenya ndio tusipigwe na maadui, tumejipanga aje? Kenya tuko na jeshi, si ndio? Jeshi ya Kenya wananunuliwa silaha na serikali ya Kenya. Kuna siku Uhuru, president wa Kenya alishida na wanajeshi, akawaambia tutawanunulia silaha zile mnahitaji. Sasa nawauliza saa hii tukuje tuambiwe sisi ni wanajeshi hapa wa Kenya, mnaona kana kwamba atuambiwe kila mtu chukua bunduki, chukua bunduki, twendeni Somali, si tutauawa sote? Kwa nini tutauawa? Kwa sababu hata hatujatrain. Tumepewa bunduki hata hatujui hata kuitumia bunduki yenyewe. Ni kibunduki tu umekuja ukapewa. Kwa hivyo ndio uwe mwanajeshi, kitu ya kwanza unaenda kitu inaitwa shule. Unafundishwa. Unafundishwa ufanye nini? Ushambulie adui na ujikike silaha za adui. Kwa hivyo huwezi kujua tu kushambulia na haujui kujikinga. Lazima uwe unajua kushambulia na kufanyaje na kujikinga. Sasa mahali Wakristo wamefeli ni hapo. Wakristo wamefeli hapo kwa sababu Wakristo hawajafundisha Wakristo namna ya kushambulia na namna ya kujikinga. Sasa dini hii ya Kiislamu tunapoendelea tunaona inafanikiwa kuongeza watu, kwa sababu hii dini kwa mujibu wa Biblia ni adui. Si tulisema hivyo? Kwa sababu inafundisha kinyume na Biblia, na kwa sababu ni adui, huyu adui akiwa na silaha, na sisi silaha zetu tumeweka kwa store, tuko nazo kweli, tena za powerful, Tuko na silaha tena powerful, lakini tumeweka wapi? Kwa store. Sasa wale nao wana silaha zao dhaifu dhaifu. Hey, jamani. Kila mtu siachukue mtoto yake akae na yeye. Sikia. Wewe ukiwa na silaha na uweke kwa store, adui wakati atakapokuja na silaha yake hata dhaifu, lazima atakushambulia na atakumaliza. Tuko pamoja eh? Kwa mfano, unaona hapa area hii ya Machakos hii, ukifanya utafiti utapata Uislamu unakuwa kwa asilimia 60 na kitu unakuwa. Kwa sababu gani? Wale wametokelezea wakaja wakawashambulia, na vile walivyowashambulia silaha zenu ziko kwa store, lakini wao zao wametoa, ndio wanatumia. Kwa mfano, leo kuna kitabu kinaitwa Luka 4:16. Luka 4:16. Hebu endeni hapo. Hiyo andiko limesababisha mamilioni ya Wakristo kusilimu. Naomba usikilize vizuri. Andiko hilo si la Korani. Korani hakuna Luka. Hiyo ni Biblia. Kwa hivyo Waislamu walisoma Biblia wakatumia hoja dhaifu kuwapeleka Wakristo kwa msikiti. Hilo andiko linasema hivi: Yesu akaenda pande hapana. Inasema Yesu akaenda Nazareti hapo alipoelewa. Na siku ya Sabato akaingia sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo desturi ya Yesu siku ya Sabato ni kuingia sinagogi. Sasa kuna Biblia ile ya zamani ya Kiswahili ya 1952. Sijui kama kuna mtu wako nayo iko na maelezo nyuma ya Kiswahili. Iko na kamusi, yani ni kamusi ya Biblia. Inaweka majina magumu, inaleta kwa jina ambao ni rahisi. Sasa imeweka hilo jina sinagogi, maana yake ni msikiti wa Wayahudi. Ndio imeandika hiyo Biblia. Sasa Muislamu anapokuja anasema, wewe Mkristo unaweza fuata Yesu? Mahali Yesu anaenda unaweza enda? Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwa sinagogi. Na sinagogi Biblia imesema ni msikiti. Wale wanaenda msikitini ni Waislamu ama ni Wakristo? Na Yesu alienda msikiti. Sasa nakwambia Yesu ni Muislamu. Wakristo wengi millions hapa hapa Kenya, yaani Wakristo wengi wamewacha Ukristo kwa sababu ya andiko hiyo peke yake. Si maandiko mengi walisomewa, hiyo tu. Yesu alienda sinagogi, sinagogi ni msikiti. Na kwa sababu Mkristo huyu hata Biblia hajawahi kusoma, kwao nyumbani kuna Biblia iliyokuwa ya nyanya yake, na ukimwambia soma Mwanzo 1, karatasi hiyo iliraruka, hajui atajiteteaje. Sasa tukienda kwenye Qur'ani yenye sasa utaenda msikitini uipate, inasema kuna sinagogi na kuna msikiti. Qur'ani haisemi sinagogi ni msikiti. Hebu nisomee Qur'ani 22:40. Usikilize nayo Qur'ani. Kwa hivyo Muislamu ametumia uongo kukuhubiria wewe uende kwa msikiti. Hajatumia kweli, ametumia uongo. Wewe ukaamini Yesu ni Muislamu, alienda sinagogi ambaye ni msikiti. Hebu soma.
Inasema hivi, wale ambao wametolewa majumbani mwao.
Hii ni Qur'ani sasa. Utakaposilimu utaenda msikitini utaipata sasa.
Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za wataua
Ehe. Ndio. Zingevunjwa nyumba za watawa,
na makanisa
zingevunjwa makanisa, masinagogi yangevunjwa na misikiti ingevunjwa.
na masinagogi na misikiti.
Kwa hivyo sinagogi si msikiti kwa Qurani, lakini akija kukuhubiria atakwambia sinagogi ni huyo mtu ametumia kweli kukuhubiria ama uongo, na si umeenda msikiti. Kwa hivyo ndio nikasema anatumia silaha dhaifu kushambulia huku, na walio na mna silaha kubwa na tena za hali ya juu, lakini zimewekwa store. Kuweka store ni namna gani? Hamna muda wa kusoma Biblia wala kuichambua Biblia. Wacha hivyo mnasemaga ati mnasoma lesson. Hiyo lesson hata vile mnaenda kuisoma, ukiulizwa lesson hiyo, hata wacha hata ya zamani hii ya sabato iliyokuwepo, ukiulizwa tu vile mlisoma, utaanza kushindwa kujibu, maana wewe ulienda ukakaa hapo kama sanamu. Lakini wakati ambapo itakapochukuliwa serious, unaona hii kichwa cha huyu mtoto hapa ni akili ambazo Mungu ameumba, lakini leo watu wametengeneza man-made computer yenye inabeba vitu, lakini hii ni kompyuta ya Mungu. Sasa imekuwaje kompyuta ya binadamu ikafaulu, ya Mungu ikafeli? Biblia haifai kubebwa na karatasi. Hebu nisomee Wakolosai 3:16. Biblia inahitajika kuwa kwa kichwa yako, hata wakichoma utachukua uandike. Lakini wewe kwa akili zako za binadamu zenye unatumia kukula nazo githeri, unasema haiwezekani. Hiyo ni akili yako wewe. Utoganishe akili zako na imani ya Mungu. Mungu anapoandika Biblia hiyo anasema hivi, hebu soma.
Inasema, na neno la Kristo
Ehe. Na neno la Kristo
likae kwa wingi ndani yenu
likae kwa wingi ndani.
yenu.
Kwa nini hakuandika kwa karatasi? Kwa nini ikuwe ndani yenu? Sasa kama itakaa ndani yenu, itakaa wapi? Kwa mkono? Kwa mguu? Kwa tumbo? Itakaa wapi? Kwa akili. Sasa Biblia iliandikwa zamani na Mungu akajua itakaa kwa akili. Sasa hamwekagi kwa akili. Waislamu wakaleta Korani na Waislamu wakaweka kwa akili. Unaona mtoto kama huyu anaiba Korani yote. Huyu ukimuuliza Yesu alizaliwa wapi, anasema Egypt. Sijasema yeye. Sijui kama anajua na simuulizi. Lakini wako wengi watoto wa Kristo wenye hawawezi wakajibu maswali ya Biblia. Na saa hii shetani naye amepiga nyinyi kibano. Badala mfundishe watoto Biblia, sasa imegeuka sasa idara ya watoto, ajenda kubwa yenye imesababisha hiyo idara iwe ni kumachi. Sasa mtoto akienda kwenye idara hiyo, hata hana haja na Biblia, anauliza mwalimu atamaliza saa ngapi hii maneno naongea, twende tukamachi. Mimi kama ningeulizwa ningesema hiyo kumachi iondolewe. Hiyo ni sumu ambaye mliletea watoto kanisani. Lakini nikisema hivyo mtasema mimi ni option. Si mliniita, mkisikia mtaniita tena kaeni. Lakini kwa saa hii hamwezi niambia simama. Kwa hivyo nitasema saa hii mmeniambia nimalize piu niwaache. Mimi kama ningeulizwa ningewaambia muache hiyo mung'ang'ane na watoto namna watakavyohifadhi maandiko. Watoto wenu wakihifadhi maandiko, Biblia inasema vile utakavyomfundisha mtoto wako hata sahau akiwa mzee. Kwa hivyo ukitaka kuhifadhi Biblia, usigojee kuhifadhi kwa mzee. Hawa hata ukishinda ukiwaambia hawatahifadhi hapa. Hawatahifadhi hapa. Hawa saa hii anang'ang'ana sijui school fees. Oh, sijui kukula ugali, watoto hawana. Lakini hakana maneno kana kasumbua, kanagojea mama apike akule. Ukitumia hii akili vile iko hivi, hakuna kitu yenye haitahifadhika hapo. Sasa badala ya kuhifadhi Biblia, umehifadhi Baba Shiando.
Haya, mnacheka? Hapa kuna jambo la kucheka kweli? Hapo hakuna jambo la kucheka. Hapo hakuna kitu ya kucheka. Hiyo labda kama wewe unaelewa kile kinaendelea, ingehitaji ulie, si kucheka. Hiyo inaitwa serious. Serious nini? Hapa hakuna maneno ya mchezo, iko balaa. Na mnaona hawa watoto wenu hawa, mnaona hawa mnaona hawa. Hawa watoto inawezekana mnalelea Uislamu watoto. Mtoto wako inawezekana leo ukamlea mama hapa kanisani, ukampeleka shule, wewe mwenyewe ukalipa, ukapeleka university, wewe mwenyewe ukalipa. Mtoto wako baadaye anakuja kwako na kanzu na anakuambia, mama, mambo ya dini usiongelee, na mimi nimewaona kwa macho na sijawaona kutoka nje ya SDA. Mimi naongelea washiriki wa SDA, nimeonea mimi na macho. Nilienda kuhubiri Kisumu. Kufika Kisumu, mama na tena ni kiongozi wa kanisa, anakuja ananiita, ananiambia, pastor, tutafanyaje? Kwa nyumba ya watoto wangu rumu yao nilipata ni msikiti kitambo, watoto wangu wanasujudu hapo. Watoto wa huyo mama walisilimu kitambo, mama hajui. Nikamwambia mama, mimi siwezi kukuambia tuende tukaombe, na mtu mwenye atakwambia uende ukaombe anakudanganya. Kama kuna kitu Mungu anakuaga amepeana uhuru, ni uhuru wa kuchagua. Kama Mungu huwa analazimisha mtu, angeua shetani, lakini bado hajagua. Kwa sababu Mungu anakuaga na kitu inaitwa uhuru wa kuchagua. Na mtoto wako hutamchagulia imani. Mungu anampea mtoto wako achague. Sasa yule ambaye Mungu amekuachia umchagulie ni huyu mdogo huyu. Ndio naona hafai kubatizwa. Maana Yesu akija kama leo, huyu mtoto atafuata mama yake kwenye ataenda. Kama mama yake ataenda mbinguni, ataenda. Kama mtoto yake ataenda motoni, ataenda. Lakini wakati atakapofika mahali ya kujiamulia, ndio atakataa imani ya wazazi wakati atajua ni uongo. Sasa kama mtoto wako amekuwa mkubwa akaamua kuwa ni Muislamu, bado Mungu anakubaliana na hiyo, baadaye malipo atapata. Sasa ukitaka kutoa mtoto wako kwa Uislamu, si uombe, ni uende ukabiliane na hoja. Aliambiwa nini, akakubali, akasilimu, lazima hiyo utoe. Si uombe. Kuna kitu kama hiyo. Kile kitakachokusaidia ni kukabiliana na kile aliambiwa. Kama aliambiwa Mungu hana mwana kwa sababu hana mke, wewe uende ukamwambie Mungu wako alitoa mwana wapi na mke wake nani? Na kama alizaa bila mke uelezee. Yesu ni mwana wa Mungu kivipi? Umuelezee, aridhike, aseme kweli Waislamu walinidanganya. Ndio utaokoa mtoto wako. Na hiyo sasa ndio Wakristo wameshindwa, wakianziwa na SDA Church. Siingilia tu hey, wacha nini? Kuna. Hapa ndio maneno iko hata makubwa. Afadhali hata ungekuwa hujui kuliko ujue na bado hautumii hiyo kujua yako. Si ninaona hata SDA nyinyi mko na TV. Si mko na TV? TV hiyo yenu ambaye mko nayo, umewahi kusikia ikiongelea Waislamu makosa yao? Hata hiyo chibachibua mnasemanga tesi kuli gule inya mkuli gule. Sasa kukula gule na kujua kule gule ina faida gani na hiyo? Utasaidiaje? Lakini yenda kwa ya Waislamu. Ya Waislamu ina hiyo ujinga hiyo. Ya Waislamu wana face, Wakristo wamepotea. Wamepotea kwa ina hii. Yenu hamtaki kutaja kwa sababu mko na uoga. Sasa uoga na mambo ya Mungu inaingilia wapi? Si afadhali hata tufungwe tulihubiria Waislamu. Kwa nini tusifungwe? Kitu ambaye Mungu hapendi ni kutukana Waislamu. Ati unawahubiria usiwatukane. Lakini kama utawahubiria ukweli waite matusi, sawa, hiyo inakubalika. Lakini si ati ya kwamba unapembelezana ati na Waislamu, we usiseme hii watakasirika, si wakasirike. Shida iko wapi?
Kwani wao wakati unajua Muislamu anakuja na akwambia wewe Yesu ni Mungu. Alitahiriwa. Mungu wako alitahiriwa. Wewe unafikiria hiyo ni kitu kidogo kwa imani yako? Kwake yeye ni kweli, anadai anakuhubiria, lakini kwako wewe unajua aje? Lakini wewe enda umwambie Muhammad si mtume, hajui kusoma wala kuandika. Anaanza kuandamana. Oh, usiseme kwa nini wewe ulisema yangu? Sijui kama mnashika point. Pale tulipokuja kuhubiri, Waislamu walienda polisi hawakwenda. Wakati walikuwa wanahubiri kabla hamjakuja, mlienda nyinyi polisi? Sasa unaona sasa mtafanikiwaje? Yaani wao imani yao wako serious nayo, lakini yenu hamna serious nayo. Mkuja hapa kanisa, wasafiri wa kwenda mbinguni hamjabu, hatujabu. Kuna makambi, kuna Baadaye hao hao walioenda makambi ndio watamalizia Uislamu. Ukweli uitwe ukweli, kijiko itwe kijiko. Maana kama kuna kitu ambaye watu hawapendi ni kuambiwa ukweli. Mimi nitawaambia ukweli alafu niende zangu. Sasa angalia hapa. Ninataka nikuonyeshe kitu hapa. Mama akuja pande hii. Kukaa hapa si dhambi. Si lazima ukae hapo. Ndio uangalie hapo. Wazee, kujeni pande hii. Chukueni viti zenu. Hapa ni map ya Afrika hii. Hii map ya Afrika hii, hapa kuna green inaitwa Islamic territory. Inaitwaje? Hii ya white inaitwa Islamic war. Hii wameamua vita. Yesu wakati alipokuwa hapa duniani pamoja na mitume wake, Yesu akaenda mbinguni, akaacha mitume wake. Mitume wakahubiri wakakufa, hawakuacha hii. Hii imekuja wakiwa washakufa. Maana Muislamu wa kwanza duniani ni Muhammad. Sasa Muhammad si amezaliwa juzi? Sasa imagine Muhammad amezaliwa juzi na akaanzisha dini yake, na angalia vile imekula Afrika. Sasa mtatumia uganga gani isimalize? Saa hii mwezi mkahubiri mahali kuna Islamic territory. Hata mkipata mikutano yenu, mkijua mahali kuna Waislamu wengi, hamupeleki injili hapo. Na kama mtapeleka, mtapeleka injili yenye inapendwa na wao. Hamutasema ile hawapendi, maana mnaogopa wasiwapige. Na Yesu anasema sijakuja kuleta amani, nimekuja kuleta upanga. Injili ya Yesu ni upanga. Kama ingekubalika na watu, amani ingepatikana. Sasa wewe kwa nini usikubali kusema ukweli ambapo iko kwa injili? Kwa nini? Hebu angalia, kuna siku nimeenda hapo Isili. Isili kwenda kuhubiri, walikuja OCS ni Mkristo, OCPD ni Mkristo. Nimeweka tu mkutano ambao nafundisha tu Biblia, lakini nikataja Qur'an. Walipigania simu wote. Hiyo mkutano enda funga. Hapo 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 Waislamu wanafanyaga mkutano kuanzia Januari hadi Januari wakisoma Biblia na wakikosoa Biblia na kusilimisha Wakristo. Mimi kusoma Qur'ani peke yake tu na sijatukana mtu, OCS amekuja funga. Kwa sababu hata OCS anaogopa Waislamu. Kwa nini isikuwe na haki ya kwamba wewe uhubiri na mimi nihubiri? Na inawezekana kwa sababu tunafanyaga hivyo na inawezekana. Lakini shida ni kwa sababu wewe ukienda kuhubiri bado hauna uhakika na kile unahubiri. Biblia inasema mtu ambaye ni mwenye haki ni mjasiri kama simba. Lakini watu ambaye ni wadhambi ama ni watu ambao hawana ukweli hukimbia wasipofukuzwa na mtu. Sasa mimi nauliza hapa, tutakuja kutumia mbinu gani Tupeleke ujumbe wa Yesu hapa. Maana hapa wanasema kuja hapa na spika ukufe. Tusiongelee Nigeria, tuongelee Mandera. Mna mpango gani wa kupeleka ujumbe Mandera? Wacha na Mandera Isiri. Mkiambiwa mweke crusade Isiri tena mahali Waislamu wako wengi, mtaweka? Nasema tuweke huko mwisho huko. Sababu hutaki makabiliano haya, hamtaki. Na hiyo hakuna kuhepa. Hiyo lazima utapita hapo. Hakuna njia nyingine, hakuna njia mbadala. Sasa mimi nawauliza hivi, kanisa la Mlolongo, tutatumia mbinu gani basi tusiende huku, lakini hapa tulinde wasichukue tena. Sasa kwa hiyo njia ya kumachi ya watoto ndio itasaidia. Oho. Oho. Hiyo mimi hata mkanionyesha mfuko wa bunduki namna hii, hiyo sitakubali. Na hiyo kama mnasemaga ni Mungu alileta, si Mungu. Endeni kwake mkaulize tena, msikie kama ni yeye. Si yeye. Si yeye. Enda ukachukua. Unajua Biblia Mungu anakubariki kusema no. Ukisoma Timotheo wa kwanza 4:7 inasema hadithi za kizee ambazo si za dini usikatae. Kwa hivyo Mungu anakupea ruhusa ya kukataa kitu ambaye si yake. Si kila kitu Na shetani akileta. Ama kanisa ya SDA haiwezi leta siku ya shetani. Anaweza leta. Sasa akileta utakubali? Unahitajika kitu hata kama inatoka wapi. Weka hapo uone hii kitu ina faida gani. Biblia inasapotije kuhusu hii kitu. Kama Biblia inakataa kidogo. Chana. Sasa hapa lazima hapa kwanza hawa wako hapa kwanza wajielewe. Wajielewe. Hii kanisa hii mjielewe kwanza. Muelewe kile ambacho mnaamini ni nini. Maana Biblia inasema uwe tayari siku zote kumjibu kila mtu akuulizaye. Hebu nikuwekee ka video. Hebu kuja uniwekee sauti hapa, nimeweka hii kitu. Ama umeweka tayari. Wacha nikuwekee video hapa uone maneno. Yeah. Hii kitu si mchezo. Iko pengine yeye mara mnafundishwa kitu kingine. Hii mara ni uhusiano, ni urafiki na Waislamu. Urafiki na Waislamu tunapeleka wapi? Nuru na giza hazilienda wapi? Mpaka ni atakuja kuniambia ati nuru na giza hazitupendane. Tunapendanaje? Alafu wewe unaenda unachukua Muislamu ati unamleta hapa kwa kanisa ati ni yeye mara. Usiwahi kubali mzee. Hata hiyo ni siku ya yeye mara. Ati Muislamu atolewe huko ataletwe hapa. Hiyo sema no. Sasa anakuja hapa faida gani inameleta? Si amekuja kuchukua washiriki. Kama anataka yeye mara akupeleke kwa msikiti. Kwa nini yeye hataki uende msikitini lakini anataka aende kanisa, akuje kanisa yeye mara? Hakuna yeye mara ya namna hiyo. Hiyo ni njia ya shetani kuchukua washiriki. Atawachanganya hawa watoto yote, atawachanganya. Akitoka hapo hawa watoto watakuwa msikitini. Hiyo usiwahi kubali. Yeye mara. Leta Muislamu kanisa. Ya nini? Akuja fanya nini kwa kanisa? Hii madhabahu hii si ya kukuja kwa na watu ambao si watu wa Mungu hapa. Ati mtu akuja hapa, mimi Muislamu, Muhammad mtume, ati kuna mwingine naye hapa ni Mkristo, ati waanze hata ni kujibishana hapa. Hakuna kitu kama hiyo, hiyo isifanyikie kwa kanisa. Hiyo iende ikafanyikie kwa msikiti ama huko kwa kiwanjani. Mahali hakuna mahurumiano huko. Ama mliona siku ile nilikuja pale kulikuwa na mahurumiano. Kulikuwa mahurumiano. Hata mtu mjinga kiasi gani hakuelewa? Si alielewa? Maana hapo ilikuwa ni makabiliano. Piga ua. Lakini hapa unajua hapa kuna watoto, kuna nini, huwezi kuona mtu. Lakini huko sitatambua hiyo. Sasa hapa hiyo mimi najua hata wale watasikia wataumia, lakini wacha lakini waumie tu wakunywe maji walale. Hapa siko kitu. Nataka nikuwekee video fulani hapa alafu ujionee maneno. Ujionee maneno. Hata kuna mahali ingine.
Alafu hizi vitu tutakuja kuzifanya saa 8.
Ati kwa Quran kumeandikwa unafai, yani kuwa Wakristo, it is allowed in the Quran.
Saa 8, saa 8 ndio tutakuja.
Allah ilaha illa
Huyu jamani Mkamba, huyu amesilimisha Wakamba si mchezo. Huyu. Na hakuna kazi nyingine anafanya. Kuanzia Mali hadi Mali ni kuzunguka tu, ni kuzunguka tu. Nyinyi hapa Mlolongo, ni watu wangapi mumeweka hapa wakimbilizi hapa Mlolongo full time, hakuna kazi nyingine wanafanya. Umeweka nani? Kazi si ati ya kwamba hamuna kazi, mnayo. Mumebarikiwa na Mungu. Lakini unataka ujifanye ati masikini. Masikini gani? Mnachanganya kidogo kidogo, hata mnaweka hata watu. Unajua si lazima tufanye kufanyika muujiza ndio hao watu wajue. Ni kujipanga. Unaona Mungu halazimishi watu kujua. Ni wewe hutaki kujua. Sasa kama kanisa hili mnataka muwe na watu ambao wamehitimu kuwaelea Waislamu, mtakuwa nao, maana kuna muujiza unafanyika ndio wakue. Inaanzia chini inaenda. Hawa wameweka vijana, vijana wamewekwa, kazi yao ni hiyo tu. Kazi yao ni hiyo.
Allah wa ashhadu
Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullahi. Nakubali kwa roho.
Kweli kabisa.
Naona kazi yao ni hiyo.
Ya mwili
Tu, sawa? Vyakula na nini? Wakati unaenda kubwa ndogo, alafu tukaambiwa hapa.
ndogo.
Sasa
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La kubra la kabira.
Tayari amekuwa Muislamu.
Inaweza kuwa na swali moja.
unaona huku ni msituni, mtu kwa mchaba huko, hawa wamesilimu. Hapa kuna imamu tayari washajenga msikiti, wameanza kutafuta watu. Sasa wametuma hapa, hawa hakuna kazi nyingine wanafanya, ni hiyo tu.
Sasa nitakuwa yani nikikuja huku kuswali nitakuwa nakuja saa ngapi na lini?
Kwanza unatakiwa usilimu, uwe Muislamu, utuike Muislamu nigetha riu tukuonie mathaa ma guthie muthigiti.
Oh, okay.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Asante.
Na watu walikuwa wanasikia ati Uislamu ni Waarabu. Ati ukiona hawa watu wa Somalia wasema kwa Muislamu, Uislamu si ukabila, hawa ni Wakikuyu hawa. Hawa ni Wakikuyu. Ama umesikia wanaongea lugha gani? Wanaongea Kikuyu. Sasa ukisema ati Uislamu ni Usomali, unaona kama ina make sense? Uislamu saa hii si kusema ati ni kabila fulani.
Sasa sema ashhadu an la ilaha illa Allah abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu an la ilaha. Muhammadan abduhu.
Sasa wanasilimu. Kuwatoa hapo kwa hiyo msikiti, wacha nikwambie ndio balaa. Kusilimu ni rahisi. Wanasema man badala dinahu faqtuluhu. Kwa kuingia Uislamu one way, hakuna kutoka. Ukitoka unapewa siku hiyo kama una akili timamu. Ya nne kichwa inakatwa. Hiyo ni dini gani? Ati uingii utoki. Ukitoka ati unaambiwa utauawa. Wewe unaona hapo kuna Mungu hapo?
Ya pili msimuulize. Maanisha kuuliza habari ya kwanza. Utakuwa Muislamu, tafadhali tunamkaribisha. Na kama ni wanawake wakae upande mmoja, wale wanataka kuwa Waislamu wakae upande mmoja.
Unaona
Wanaume
huyu alikuwa ni kijana wa mzee wa kanisa la SDA, Mjaluo. Angalia ile kazi yenye anafanya saa hii. Anasilimisha watu makanisa, anabadilisha
pande hii. Yaani kwa hiari yako hulazimiki, kwa hiari yako. Wanawake upande huu wale wanataka kuwa Waislamu.
Unaona
Kwa mia iti na mada.
hapa si ibada, ni Kenya. Wewe niambie, hii maneno inafanyika daily. Hakuna kazi nyingine wanafanya daily, ni hiyo. Na kwenu hakuna. Wale wanafanya, kwa mfano mimi na wenzangu hakuna kazi nyingine tunafanya ni, na hatujatumwa na mtu.
Mtu akuje simame aseme kanisa fulani ilitutuma, hakuna. Sasa hivi unaona tuko na mitambo hapa. Nataka nikwambie wale watu ambaye hata wanasimama nasi hata si wa SDA. Wako wengi tu wa SDA. Na kuna wengine ambao si wa SDA wenye kuona tu kazi inafanyika wanaunga mkono. Kuna mwingine alisema, "Asha, ambia wa SDA hata kama hawatakusupport, wa subscribe tu kwenye channel yako ya YouTube." Mimi nimetoka hapa. Huyu jamaa anafanya hizi kazi Kisumu, area hiyo ya Wajaluo hiyo Nyanza. Nikaenda mpaka Nyanza. Nikaenda Kisumu. Kisumu nahubiri kwa stage. Tukifika tu hivi waone tu gari na watuone, wanaweka gari kando, wanatengeneza kiwanja yetu ya kuhubiria. Hiyo siku nikapigiwa simu kutoka Union ya Kisumu. Gasha, nasikia uko hapa, ni hata simjui huyo. Nasikia uko hapa, kuja ndio tuweze kusaidiana namna ya kufanya mkutano huu. Nikaenda. Kwenda nilipata kesi. Ulikujaje hapa hukutuambia? Sema basi sikukuwa na namba. Kama ningekuwa na namba ningewapigia. Although kama mngejua tu niko, mngekuja tushikane tuendelee. Ikakuwa kesi kubwa, nikasema sasa tutashinda tukikesi nini? Ati sikuambia na hakuna kitu nilikuwa nataka mnipe. Sasa mwisho mwisho faida ni nini sasa? Maana tukishinda tukikesi, kwa nini kuwasema, kwa nini hukusema? Mimi nikasema ni mimi hakuna haja ya kushinda tukikesi hiyo. Maana kwa kulala ninaye, mitambo ninaye, stima nimetafuta. Hakuna kitu naomba kwenu. Ati sasa mnataka mnipe. Sasa tufanyeni siku gani tuendelee? Simu ikapigwa huko. Amekuja akasema yeye hata kanisa haijamsupport yeye hapo kivyake hapa. Ikapigwa ikasemekana aandike barua. Aandike barua atolewe ushirika. Hajawahi ona kile kiliwapata kutoka siku hiyo. Sijui kama atawahi durusi tena. Sasa anataka nifunge mkutano huo. Nifunge. Sasa nauliza hapo nafanyia polisi wako kama pale kwa ile nyumba ndio police station. Nafanyia hapa. Polisi wenyewe wanakuja kusikiliza, hawajafunga. Lakini wewe kiongozi wa kanisa ndio unataka nifunge. Sasa kama wewe si Muislamu uliyekuja kwa kanisa, wewe ni nani? Niambie kama una akili zako mzuri. Polisi wenyewe ati nitatoka vita. Kama ni mkutano uko na vita, mtu wa kwanza kufunga mkutano iko na vita ni nani kama si polisi? Unaona? Sasa badala ya usapoti wale watu ambao wanafanya kazi hiyo, unaua. Kwa mfano, mimi nilipokuwa nimebatizwa, nilikuwa nafanya kazi Kitale. Wale watu walikuwa wanahubiri siku hiyo wenye walikuwa wanahubiria Waislamu. Nataka nikwambie walikuwa tafu. Na hakuna hata mmoja saa hii anatakishika microphone. Wote walimalizwa. Wote. Hakuna hata mmoja. Hata sisi vile tumebaki ni kichwa gumu. Bure kama si kichwa gumu, hatungekuwa hapa sisi. Si mlisikiaga, mlionaga ile chibachibwa? Si kuna watu walikuwa hapo wanachibachibwa hiyo? Baadaye wamemalizia kusilimu. Wacha nikuwekee. Si ati nitakwambia vitu ambaye vya nini. Nikuonyeshe tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sijui kama mnamjua huyu. Mnamjua? Haya, msikilize maneno anasema.
Kwa majina naitwa Wahshi Ndundi. Zamani nilikuwa naitwa Paul Ndundi. Nadhani watu wengi sana wananijua ya kwamba nilikuwa Mkristo na nilikuwa ni pastor wa SDA kule maeneo ya Nyamira, mahali panaitwa Nyaikuro. Kusema kweli, wapendwa mnaoangalia hilo video, ni kwamba mimi sasa hivi si Mkristo tena, nimesilimu na jina langu sasa hivi kutoka kwa Paul Ndundi sasa naitwa Wahshi Ndundi. Na wapendwa, sikuja.
Sasa kama Kwa sababu anajua mimi nikifika hapo, mimi si tuende tukapembelezane. Mimi nitasema ukweli vile. Sasa wanapiga sasa sikanyage hapo. Unaona eh? Sasa kwa sababu ulipiga nisikanyage hapo, kwa nini haukuweza hata kusaidia huyu asiende? Kama wewe ni mhubiri. Kama wewe ulikuwa unahubiri ndio, kwa nini hata huyu mwenyewe sasa wewe niambie, pastor ndiye amesilimu sasa na ndiye alikuwa sasa ndiye anatusaidia. Sasa inakuwaje sasa watoto? Wakati waliposilimu ikawa maneno hivi kwa Facebook, wote wakajificha wakaniacha peke yangu kwa mtandao, peke yangu, na nikakabiliana na wao ile kufa kupona. Na Mungu alikuwa ameniongoza kabla hawajaenda kutoa hizi vitu kwa mtandao, nilikuwa nimeenda nikawarekodi. Hiyo rekodi iliwaonyesha kifupi, kwa sababu hawakujua na rekodi, na kumbe walikuwa wamenunuliwa pesa. Sasa wakawa wametaja. Sasa Muislamu alikuwa anasema ngwe, nikaweka hiyo rekodi, namwambia ongea tena, kimya. Baadaye nikaandika wale ambao wanafuatilia Facebook yangu, niliandikia huyu na nikamwambia, ulitoka Uislamu, ambia Waislamu kile kilikutoa Uislamu ni nini hicho tena umeona ukarudi katika Uislamu. Na Waislamu watakuaminije umekaa miaka 23 kwa SDA ukitukana Allah na Muhammad? Nikamwambia kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu hawatakuamini, watakuona wewe munafiki na watakuua wakuzike Kiislamu. Niliandika zamani, hata saa hii iko, nitaka nikutumie. Lakini hakumaliza hata wiki tatu kabla hawajaua yeye. Walipea sumu. Baada ya kupea sumu wakasema SDA ndio wamepea yeye sumu kwa sababu ametoka. Kuamka asubuhi nikajua okay, hivyo ndio mumeamua kusema sasa lazima kieleweke. Mimi nikapigia mtoto wake simu, msichana. Nikamwambia baba yako ilikuwaje? Akanielezea statement ya vile alienda, alikuwa anasikia kifua, akaenda kwa hospitali, akapigwa sindano, akatoa pofu. Kupelekwa hospitali nyingine amekufa. Sasa Waislamu si wanajulikana hapa. Wakaenda wakachukua hii simu nyingine wakazi. Hivi mtu ambaye amepewa sumu. Nikapigia kiongozi mmoja anaitwa Osido. Nikamwambia pastor, kanisa linaweza simama na linyamaze namna hii wakati haya maneno yanaendelea kwa Facebook? Kanisa halina wakili ama halina njia ambaye linaweza simamisha haki tujue kama ni kanisa imepea sumu. Akaniambia hata mimi nashindwa. Saro hapo pole. Nitakutaja. Fulani fulani hawataki, wamejificha. Hakuna mtu anaongea. Mimi nataka niandike barua huko Union, sijui kama aliandika. Mimi nikasema siachi, hata kama mmepotea nyote kwa msitu nitang'ang'ana. Nikapigia mtoto wake nikamwambia enda polisi, andikisha baba yako amezikwa na alikufa kwa kifo cha kutatanisha. Wakati anakwenda kwenda kuchukua hiyo kuripoti kwa polisi, sijui nani hawa waliokuja hapo wakakosa kukubaliana, hakuenda. Nikawa ninaenda kutafuta usaidizi, nilikuwa naomba afukuliwe, afanyiwe postmortem, ijulikane sumu amekunywa wapi, Waislamu wajulikane ni muuaji. Sasa mimi nilipokuwa ninaenda hapo Kapsabet, nikapata polisi mwenye tulikuwa tunaongea na yeye namna tutakavyopata njia afukuliwe. Mimi nikirudi kuingia Moro nikapata accident na mtu akafa. Sasa wewe uniambie nimepata accident, mtu amekufa hapo hapo na nimeandikiwa nimeua, unafikiri nitaenda kwa ile ya kuzikua ama nitaanza hii yangu? Nikaanza yangu. Ndio ukumbuke ile kitu nilikwambia, great controversy itakuja. Si mchezo mtu wangu. Msifikirie hii vitu ni mchezo. Hii vitu ni vitu serious na hazitaki mchezo. Sasa wewe niambie hawa watu wameenda, niambie ni watu wangapi ambao wataingia katika Uislamu kwa ajili yao. Ni wa hizi tunahubiria Uislamu. Sasa
Has no son.
Because
Hizi zingine nitawaonyesha jioni.
Kama vile ndugu
Unaona hapa?
Koro an agombo ni uting'na mana lwetu malo, achiel no kende. Emi ting'ona malo. Kasedhi nuoyo kaka wacho. Ok kamano.
Unaona hapa?
kusilimu.
Sungu, Kiswahili kong'eyo? Rahman, Rahim, Ash.
Wote wakasilimu. Hapo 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 nikapiga simu, nataka niende hapo. Nani amekuambia sikuzuiwa? Walinizuia. Mpaka wale wamenizuia. Na sasa ujue sasa ni mahali pazito kwenda bila pesa. Maana ya mahitaji yaliyo hapo. Sasa nilikuwa nataka kushirikiana na wale wako hapo tufanye mkutano. Kanizuia. Mpaka wale hawana mpango, jamaa anaendelea pale. Kwa hivyo sisi hawa hawana silaha. Silaha yetu imegeuka ikawa ndio inatupiga sisi sasa. Na mnasikia? Saa hii hawa watu wale wanajitolea kwa ajili ya kusupport hawa watu ambao wanafanya daily kazi hii. Huku kwetu sisi ukionekana wewe umeanza kushika microphone unatoa aya, kesho unaambiwa enda shule. Ukienda shule ukirudi unapewa district. Kutoka lini kwa hiyo district kwenda kwa juu. Sasa umesaidia ama umeua hiyo kipawa? Umeua. SDA saa hii wanaua vipawa vile wako navyo na wameua tia. Nipelekwe mahakamani ama nifanyiwe vile wataona wanaweza fanya wafanye. Unajua kuna mtu anaitwa Ustadh Boro Mombasa. Alikuwa na kipawa kizuri tena sana cha kukabiliana na hoja za Waislamu. Saa hii ako shule huko. Akimaliza hapo, hata huyu mwenye anasema asilimu. Si umesikia amesema alikuwa pastor wapi? Si amesema alikuwa pastor wa Nyamira. Sasa pastor wa Nyamira na kukabiliana na Waislamu wapi hapo sasa? Kwa nini walimpeleka kuwa pastor badala ya kumpeleka kiwanjani? Hata hiyo ndio sababu yake kusilimu. Afadhali sasa wangemtumia kwa hiyo njia, hata angekuwa ameshapatana na wokovu. Lakini sasa wamepoteza yeye. Ukiongea hiyo kwa SDA unaonekana mimi nimeongea nikiwa hapa kwa hii kanisa. Nimeongea nikiwa wapi? Na msilimu. Hata na record iko hapa live. Sikia. Wote wenye mimi nilikuwa ninaona hivi wakijadiliana na Waislamu, mimi nikaokoka kwa sababu ya vile niliwaona. Hakuna hata mmoja saa hii ako kwa kiwanja. One peke yake hakuna. Hawa wameongezeka. Sasa utabishanaje? Wewe mwenyewe ndio unajiua, alafu unamwambia adui ndio hii risasi, chukua utupige nayo. Alafu unamwambia mara ikawa iko mara hiyo imegeuzwa ikawa tunatafuta urafiki. Tunawezaje pendana? Tusiambiane maneno inaweza fanya tukosane. Tupendane tu, tukae tukipendana. Sasa kwa sababu ya hii kupendana hii, huyu anaona oh, kumbe hata nikienda hapa niko tu sawa. Kumbe hata hakuna shida. Haya. Hiyo ndio maneno iko. Sasa kwa sababu niko na maneno na namna ambavyo tutakavyofanya, mimi naomba saa 8 kila mmoja arudi. Watu wangapi watarudi saa 8? Na wasidanganye. Toa mkono juu kama utarudi. Mtarudi? Tuombe. Asante Mungu kwa sababu ya somo hili. Ni somo ambalo ni la kiajabu, limetuhuzunisha mioyo mpaka tumeshangaa sasa tufanyeje. Tunakuomba Bwana uingilie kati. Tunajua kanisa lako halijawahi kushindwa wala halijawahi kuanguka, ila wale ambao wameanguka Bwana huwa unawaonyesha ni hawa na unawaondoa. Tunakuomba Bwana, kanisa hili ambalo limeweza kuona vizuri tuweze kuwa na somo hili. Bwana tunakuomba utuharakishe ili tuweze kurudi masaa ya saa 8.
Tuendelee kujifundisha na kuona ni lipi la kufanya. Tusaidie tunapofanya uamuzi, na zaidi ya mno Bwana, mibaraka yako iandamane na kila mmoja, ili kazi hii iweze kuenda kwa kasi kwa siku hizi ambazo ni za kufunga historia ya ulimwengu huu. Tudumishe katika upendo na imani yako ya kweli, na zaidi ya mno utupee kiu ya neno lako tuweze kulitafuta siku baada ya siku, na kusimama wima na kutetea imani ambayo uliyotukabidhia mara moja. Bariki zote, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Mungu awabariki.